Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wa kamati ya Pugu Marathon na ndugu zangu waandishi wa habari, tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Richard Gaudence Sillo, ni mwenyekiti wa hii kamati ya Pugu Marathon. Wito wangu mkubwa, kwanza napenda kuonyesha kwamba siku za mwisho watu wanajiandikisha wengi na wanalipa wengi, lakini mwaka huu napenda kusisitiza na kuhamasisha kwamba Askofu Mkuu Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi anashiriki hizo mbio. Wahashamu maaskofu wasaidizi wanashiriki. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anashiriki, na bila ni wazi kwamba watumishi wa serikali wote wako chini yake. Kwa hiyo tungewaomba nao washiriki. Mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya mbalimbali za hapa Dar es Salaam watashiriki na wabunge watashiriki. Sasa nirudi kwa upande wa kanisa hili kwamba kuna wajumbe wa halmashauri ya walei watu zaidi ya 800 wako mle. Wajumbe wa halmashauri ya walei jimbo wako zaidi ya 800. Wajiandikishe na walipe, kwa sababu ni viongozi. Kiongozi kazi yake ni kuongoza watu kama kioo au kama chumvi. Usipoongoza watu kwenda mbinguni, sijui unawapeleka wapi. Maana hizo mbio sisi tunazipeleka mbinguni. Kituo cha hija ni mlango wa mbinguni. Lakini WAWATA kuna wajumbe 800, zaidi ya 800 pale. Wajiandikishe wote. UWAKA sasa wanaume wenyewe wako zaidi ya 800 katika maparokia yetu. Wajumbe wale watano watano. Naomba wote wajiandikishe. Hao watu wakijiandikisha wote, kwa kweli tunapata idadi kubwa sana. Uongoza watu kwa mifano, ongozeni watu kwa kujiandikisha na kwa kushiriki. Lakini pia kuna mapadri. Mapadri wetu wako zaidi ya 500 hapa Dar es Salaam. Kuna watawa, kuna makatekista, kila parokia na makatekista wawili au watatu. Naomba wote wajiandikishe na walipie ili tuweze kushiriki maendeleo ya kituo cha hija, lakini na matendo ya huruma ambayo tunatarajia kuyafanya, pamoja na hizo burudani zilizoongelewa, pamoja na get together, kwamba tuonane, tuwe tunakutana katika hali ambayo sio ya misa kila wakati. Siku yetu tunakutana katika hali ya michezo na hali ya burudani. Mimi nawasihi sana, usikose fursa hii kubwa kuliko zote. Ungana na wenzako kujiburudisha hapa duniani na baadaye kuelekea mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.